Kuwa na chanzo kimoja is not God's plan, sio mpango wa Mungu. Brothers and sisters, unaweza kuamua una kijiwe chako cha chips pale ambacho kinakuingizia tu 10,000 per day na mtaji wake ni mdogo sana. Wakati huo huo una vijana umemtoa mkoani anauza mayai, anakuletea shilingi 10,000 na yeye kwa siku. Wakati huo huo unauza barafu. Wakati huo huo umepiga picha maduka ya Kariakoo, mtandaoni wanaona unauza nguo, mwingine anauza mafriji, mwingine anauza kompyuta, mwingine anauza charger, mwingine anauza hichi. Kwa hiyo ukilala usingizi usiku, ukiamka asubuhi unakuta imethibitishwa kiasi cha shilingi kimewekwa kwenye account number. Kama utambui muamala, do you see how it is very nice thing, eh? Unajiona, eh? Sasa kuwa na kitu kimoja, unalala unaamka unacho hicho hicho tu. Lakini nataka niwaambie, don't be a slave of your work. Stop being a slave. Do not be taken captive, a captive person. Usichukuliwe mateka kwenye kazi. Make sure your mindset is very stable, of which mindset yako unaigawa. Uko kwenye hii kazi, lakini huku una disseminate. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa ability ya kuwa mtawala, to take control over all the wealth of the world. Awe na utawala na umiliki juu ya nini? Ya wealth zote za ulimwengu. So the moment unavyoweza kuwa sio mtawala wa departments za fedha. Let me tell you, Biblia inaita Mungu aliweka huduma. Biblia ya Kiingereza inasema ministry. Ministry ni wizara, na akaweka ministers, wahudumu, ministers. Ministers kwa Kiswahili cha serikali tunawaita ni mawaziri, ili wasimamie zile ministries alizoziweka. Mwingine amewekwa kwenye ministry ya fedha, biashara. Mwingine amewekwa kwenye ministry ya kupresent kama hivi mimi ninavyo present. Mwingine amewekwa kwenye ministry ya malezi fulani hivi. Mwingine amewekwa kwenye ministry. Everyone has his own department and ministry. Kwenye fedha tunaita financial departments. Kwenye wizara za kiserikali tunaita ministries. Kanisani tunaita ministry kwa Kiingereza, alafu Kiswahili tunaita huduma. Mungu ametuweka kule ili to take control. Now we need to take control over more than a single source. Unanielewa sasa? Kuanzia leo usikae kunisikiliza hapa unanienjoy. Nenda kaanze kuchukua hatua ya kuuza mayai, ya kuuza karanga. Una kijana wako jiona na kuletea hesabu. Hakikisheni kabla ya mwaka huu kuisha, jioni ikifika ni ama inasoma imethibitishwa kiasi hiki kimeingizwa, ama tu unaona NMB kiasi cha shilingi. Kama hutambui, alafu wanajiulizisha yani, kama hutambui muamala huu, Wangapi huwa hamtambuagi ile miamala? Mwenye bidii. Namba 2, kutumia fedha unayotegemea kutumia fedha unayotegemea kupata. Sasa hii sio consumption of money. Kwenye finance hatuiti consumption of money. Tunasema consumption on money, or consumption on credit. It is not consumption of, consumption on credit. Nini maana yake? Kwenye wataalamu wa fedha wanasema hiyo ni debt financing, yani unafadhili madeni. Consumption on credit, yani unafanya matumizi wa fedha ambayo huna. Kwa mfano, kuna wale mnaofanya kazi za serikali au whatever, zile za kuajiriwa na nini whatever. Nyosha mkono nikuone tafadhali, sababu nipiki. Thank you very much. Kuna wale mnafanya kwenye kampuni, maybe can you raise up hands nikuone. Okay. Wale wanaofanya kazi za kuajiriwa mara nyingi kunaweza kukatokea labda seminar mahali fulani, unapewa alert, unapewa mpaka noti kabisa na barua na malipo utakayolipwa. Imewahi kutokea na wewe unaifanya kazi kama mimi, eh? Yeah, it used to happen to me. Sasa unapokea barua ya kazi.
Maalum ya kwenda kufanya, inaonekana fedha pale, unaenda na kukopa, unaanza kuitumia. Kuna fedha fulani inategemea kuingia, tafadhali ninaomba niitumie. That is called consumption on credit. Sio over, sio off. It is consumption on credit. Mwandishi wangu hapa naona typing error. It is consumption on credit. Yaani unatumia fedha ambayo, na ni tabia mbaya hiyo kwenye finance. Tukija kwenye tasnia ya uchumi, ni mbaya sana kufanya matumizi ya fedha ambayo huna mkononi. Au tu kuna dili fulani umelisuka, unaona kama linakaribia kuwin na watu wameshakuashua kwamba tuma na account number, unaenda kulikopea. Au wale mnaochukua salary advance, nimetingwa, unakula hela ambayo muda haujai, yani ya kesho, you are eating your tomorrow, kutumia fedha unayotegemea kupata. Hiyo inaitwa debt financing. Debt financing ni jambo kati ya mambo ambayo yamewafanya watu wakose uhuru kwenye uchumi. Watu wengi sana akianza kufanya production ana perspective kwamba I may gain tomorrow this amount of money, yamkini nikapata fedha kiasi fulani wiki ijayo, anaanza matumizi kuyaongeza leo. Sasa under this intelligence of finance, kwa kweli hutakiwi kabisa kwamba ninatarajia kupata fedha kesho kutwa au wiki ijayo au mwezi ujao, unaanza kutumia leo. Pale kinachotakiwa kufanyika ni budgeting. If I, maana pale iko bado kwenye if all, kama nitapata, kama the word if means au kama means it is conditional type sentence, kwamba ni it might be or not, inawezekana au isiwezekane. Sasa wewe bado na inawezekana au isiwezekane, umeshatumia. Hivi nyote mnaniona eh? Brother kule mwisho kabisa unatuopaletia good. Unanielewa brother? Nasimwambia yule brother na Agustino upo? Hakuna brother simuoni huku au yeye ananiona? Ningetamani audience yangu wote kuwaona. Yule brother yuko kule haonekani bwana. Okay, listen to me carefully. This debt financing or consumption of consumption on credit imewatia shoti watu wengi sana, na watu sasa wanatengeneza madeni. They create debts of which they cannot cover. Ukiona umeingia kwenye deni, kwa mfano sasa ulikuwa umeplani, halafu unashangaa meeting cancelled kwenye group la wafanyakazi wenzio, kazi maalum cancelled. Wewe umeshapiga hesabu unaenda kuingiza milioni 1 na umeshaila. The meeting cancelled. Moja kati ya mashinikizo ya damu, magonjwa mbalimbali, stresses, strain, anxieties, yeah, vimewapata watu wengi kwa sababu they are making consumption on credit. Wanatumia hela ambayo hawana. So hili ni moja kati ya vitu tunapaswa kuvikataa. Are we together, brothers and sisters? Hey, are we together? Is that number 3? Kuishi bila budget na ufuatiliaji. Okay. Tuwe wa kweli. Nani ambaye tukikuuliza leo siku gani? Ijumaa eh? Nani ambaye tukikuuliza hela uliyotumia kuanzia Jumatatu, hela uliyotumia ni shilingi ngapi? Unaweza kwa state hapa, nyosha mkono. Mnaona watu wanaweza finance eh? Tafadhali nyosheni tena mkono tujifunze kwenu. I repeat again. Kabla ya kwenda hiyo point, of course kwa kuwa nimeianza ngoja ni state afu nitaenda hiyo. Hiyo ya hapo niko nazungumza maisha ya kutokuandika matumizi ya siku, wiki na mwezi.
Watu wasio na tabia ya kuandika fedha yao waliotumia kwa siku, kwa mwezi, I mean kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka, halafu mwaka unapoisha anahifadhi document ya matumizi na anajipanga kwa mwaka unaoanza, hawawezi kuwa matajiri hapa duniani. Naona vile matajiri sasa wamebaki wachache tena kabisa. Let me tell you brothers and sisters, kuna siku mwaka jana mimi nilijaribu, nikawa naandika every money, yani hela ni ndogo naiandika. Si, baba naomba 200, nikimwomba mtoto naandika hivi. Nikikwambia hela niliyoikuta baada ya mwaka, nilijishangaa. Nakaa na mke wangu namuuliza, hivi kumbe mke wangu tuna hela kiasi hiki? Why? I use it right. Hivi ninyi mnajua kwa nini mtu anaweza kawa anapata mjini milioni 2, mwingine mjini anapata 500,000, halafu mtu anapata 500,000 na wa milioni 2, wa 500,000 ana maisha yenye unafuu kuliko wa milioni 2? Mnajua hiyo sababu? Iko hapo kwenye namba 4. Maisha ya kutokuandika matumizi ya siku, wiki na mwezi. Mtu yeyote ambaye hana tabia ya kuandika, I assure you, hawezi kudevelop. Wangapi sasa mnaniahidi kuwa pastor, mimi naanza. And if you want to succeed, you must start today. Yaani ukifika nyumbani andika nimetumia nauli shilingi ngapi kutoka nyumbani mpaka kufika kule. Kesho kukicha, write every amount of money. Hapo ndipo ambapo hivi, how can you take control of things that you don't know? Unawezaje kudhibiti fedha ya mwezi usioijua? Ili uidhibiti lazima uijue. Sawa eh? Hey, sawa. Tafiti zinaonesha, wataalamu wamefanya research. Muda hauwezi kunitosha kueleza research za kitaalamu. Lakini wataalamu wote niliowasoma waliofanya research juu ya maandishi na uhifadhi wa kumbukumbu vizuri dhidi ya matumizi wanayotumia, wote wameeleza a person who has no tendency of record hawezi kufanikiwa kiuchumi. Being a financial free man or woman or lady, it is all about jotting down all your expenses per day, week, month. Watu wa Mungu, tuko pamoja eh? Hey, tuko pamoja? Tuko pamoja? Kuna sasa namba ngapi ile nimeiluka ile, kuishi bila budget. Kuishi bila budget na ufuatiliaji. Sasa there is two things there. Kuna mambo mawili pale. Kuna kuishi bila budget, lakini pia kuna kuishi bila ufuatiliaji. Yani you are okay, you have a budget but you don't have a follow up. Una budget usioifuatilia. Mtu yeyote aliye na budget asiyeweza kuifuatilia, huyo mtu hawezi kutoboa kiuchumi. Write systematically your budget. Andika budget yako vizuri, ifuatilie. Budget yako ifuatilie. Pigana na kuresist vile vitu vinavyojichomeka visivyo nje ya budget. Kwenye budget yako ni kweli kuna miscellaneous, kuna extra amount, sawa eh? Kanuni za kutengeneza budget sasa, the time is not enough for us. Tungeweza kujifunza mpaka kanuni sasa za kutengeneza budget. Lakini pale kwenye budgeting, one of the principles of budgeting, it is jotting down miscellaneous. Uweze kuandika, how do we call it? Uandike extra expenses kwamba endapo inawezekana nikazidisha au katokea emergency, that is the emergency amount of money you share in your press. Unahifadhi fedha kwa ajili ya emergency. Kwa mfano, ile fedha uliyohifadhi kwa ajili ya emergency nitakuonyesha kwenye kipengele kinachofuata inakuwa wapi. Nitakuonyesha kwenye kipengele kinachofuata ile fedha ambayo ni ya emergency utaiweka wapi. Ushow. Hela haina cha mlokole na asiye mlokole. Hela inamtaka mtu mwenye discipline, mwenye nidhamu kwenye kufanya budget. Hapa niko nazungumzia bado budget, lakini nakuonesha huu mchoro hapa upate kunielewa sawa sawa. Look here brothers and sisters. Number one, Kwenye mambo yanayoweza kufanikisha kiuchumi ni Mungu. Ndiyo maana kwenye kile kitabu cha I think ni Hesabu sura ya 8 mstari wa 18, Biblia inasema hivi, nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. So namna yoyote ulivyojikalisha hapo ukinisikiliza, kama Mungu akupae utajiri, hutamweka namba moja. All you are doing is zero. Na ndio maana watu walikuwa na sababu ya kusucceed sana, lakini they are prospering slowly as compared to how they are designed by God to succeed. So number one ni Mungu. Kwa hiyo hapa nataka kusema hivi, ukipata hela mkononi, hey brothers and sisters, ukipata hela mkononi, kitu cha kwanza umeishika kabisa, sema Mungu, I want to do something for you. Kwa wale wanaojua kanuni, kitu cha kwanza we pay tithe, we call it tithe, kodi ya Mungu. Hakuna dini isiyotoza kodi ya Mungu, haipo. Kawafuatilie matajiri mjini wote unawafahamu, utamsikia sijui nani ametoa kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya DDT, sio amefadhili kituo cha watoto yatima, sio amejenga sijui nini nini, sio amefanya nini nini. Watu they are busy starting with God, wanafanya vitu vya wema, kindness ndio ile namba moja pale kwa Mungu. So you pay tithe, you first honor God. Kwanza na Mungu, pale kuna tithe, pale kuna sadaka zako, pale kuna different things that you do for God. Watoto yatima, wasio na uwezo, this and this and this and whatever.